Mkoa wa Katavi unakabiliwa na changamoto ya mwingiliano mkubwa wa watu kutoka mikoa mbalimbali na nchi za jirani kutokana na shughuli za kibiashara, hali inayopelekea wakufunzi wa sensa ngazi ya mkoa kutakiwa kuongeza katika ufundishaji makarani wa sensa ya watu na makazi ili kupata idadi sahihi ya Watanzania kwa ajili ya kuwatengea bajeti wanayostahili. Akizungumza katika uhitimishaji wa mafunzo ya sensa yaliyochukua siku 21, kiongozi wa wakufunzi Bi Joyce Msoka amesema hali hiyo inaweza kusababisha kutopata idadi sahihi.
Katavi inatambulika kama ina rasilimali nyingi, ina ardhi nzuri, ina sehemu za machimbo, lakini pia ina sehemu kubwa ya biashara. Kwa hiyo tukilinganisha na sensa 2012 na sensa 2022, kwenye hii miaka 10 kuna uhamaji mwingi wa watu kuja Katavi. Sasa tunatamani hao wakufunzi wanaoenda kuwafunza makarani wakawafunze katika namna ya uzalendo, ili tukapate hizi taarifa sahihi za wakazi wote au za watu wote wanaoishi Katavi katika sensa ya 2022.
Akifunga mafunzo hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Katavi, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf amesisitiza umuhimu wa zoezi la kuhesabiwa.
Jukumu kubwa tulilonalo hivi sasa ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa sensa na wajibu wao wa kushiriki kikamilifu. Hivyo, wito wangu kwa viongozi wote na watendaji wa serikali mkoani kwetu kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu kila fursa inapotokea, iwe katika mikutano maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya sensa au mikutano yoyote inayotukutanisha na wananchi na wadau wengine.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema kufahamika kwa idadi kamili ya watu kutawezesha kupanga shughuli za kimaendeleo.
Na tunashukuru kwamba jambo hili limefanyika kwa sasa, kwa sababu serikali itaweza kupanga mipango ya maendeleo, kwa sababu matokeo ya sensa yatawezesha sasa serikali kuwa na mipango ya maendeleo halisia kwa watu wake, kwa sababu mahitaji ni mengi. Unaweza kuona kwamba keki ya nchi yetu ni ndogo, lakini sasa ili uweze kuigawanya hiyo keki lazima ujue idadi kamili ya watu. Na katika huu mkoa ambao una watu wengi, ziko huduma za kijamii, ziko huduma za elimu, afya, unaona huduma za maji.
Jumla ya washiriki 118 wameshiriki katika mafunzo hayo ya wakufunzi wa sensa ngazi ya mkoa.